Kwa ukipiga pale hii shaft inatoka, ndio kibini inapanda. Mabumu ile inakuwa sio nzuri, ndio ukizungusha tu hapa inashuka nyepe.
Huhali gani mtazamaji wa Samol, leo ndani ya Samol tunakuletea somo kuhusiana na cabin jack, mafla pamoja na gia. Nitapiga story na fundi kidogo hapa, atatujuza na naamini tutatoka na kitu. Karibu.
Kama bumu ile inakuwa sio nzuri, ndio ukizungusha tu hapa inashuka nyepe. Lakini kama iko vizuri, ndio hata ukizungusha hapo inashuka. Ukileta hapo unashusha.
Hapa ndio unashusha
Unapiga hapo, ukipiga hapa
mzigo unashuka.
hydraulic inapelekwa kwenye zile pipe, ile bumu linashuka, kibini inashuka.
Kwa hiyo baada ya hivi huku ndani kuna mafuta yanayoitwa hydraulic ambayo ndo yana kuzungusha
Hapa kuna hydraulic hapo na hydraulic. Inaja hapo. Yana una ukipampu hapa yana press mafuta na press yanaenda kwenye bumu.
yanapita kwenye pipe hizi,
Napita pipe hizi hapa yanakuja
kwenye pipe hizi
zile pipe hizi mbili. Kwa ukipiga pale hii shaft inatoka, ndio kibini inapanda. Ukichange pale kigeuza, ukipiga shaft inarudi chini, kibini inashuka.
Hivi inashuka. Sasa iwapo kama na hii jeki ambayo sio nzima, haifanyi kazi ipasavyo, inaweza ikaleta madhara gani kama tulishanyanyua kibini?
Kama shanyanyua kibini, kama kibini jeki mbovu, hakuna madhara yatakayotokea, hawezi kunyanyuka.
Kibini inaweza kunyanyuka bila jeki,
Labda kwa kutumia, watu wanatumia kama beti kama hivi, unaweza ukafunga ukavuta na gari nyingine, ukaivuta kwa gari ukanyanyuka.
lakini haoni kwamba mkivuta na hiyo kamba?
Ni hatari kwa sababu naweza ukanyanyua ikaenda moja kwa moja ukashindwa kuibalance, kibini ikaanguka. Hii mafla hapa ndani inahifadhiwa masega. Yale masega yapo kwa ajili ya kubalance sauti, saundi ya gari. Unavyowasha kule ule mlio balance wa kawaida.
Na nini kinasababisha ule moshi uwe mweusi sana?
Moshi kwa moshi haisababishi na mafla. Moshi kwa moshi sababu labda matatizo yanakuwa labda kwenye injini, labda nozzle sio nzuri au lingi zimekufa kwenye upande wa engine, inasababisha hiyo vitu. Lakini mafla kama mafla haisababishi kuwa moshi mweusi. Hizi gari kubwa zina high na low.
Ambao hai ni ipi na low ni ipi?
Na namba moja kuna gear box ya gia 8, na gear box ya gia 10, na gear box ya gia 12, na gear box ya gia 16. Ila gia 16 sio kama kutakuwa na gia 16 hapo ndani. Gia 16 itakuwa na gia 4. 1, 2, 3, 4. Gia 12 na gia 3. 1, 2, 3. Na high na low na sprinter.
Sasa mimi nitajuaje hii ni gia kubwa, hii gia ndogo?
Ya kubwa utaijua kwenye kuendesha. Mfano kama hii hapa gia 10 ina gia 5 za mbele na moja reverse.
Kubadilisha gia bila mpangilio, yani kutembelea gia bila mpangilio zinaua clutch plate.
Clutch plate mara nyingi inakufa hapa, labda kama dereva atakuwa na hajui hapa ipo kwenye high au kwenye low. Kwa kuinukia high mara nyingi kama gari na mzigo hauwezi kuanza safari kwenye namba moja ukaenda na ukaanza na high, utaanza na low ili jitengenezee nani motion. Kwa kama utaanza tu na gia ya high, na maana utakuwa unatumia nguvu nyingi kuliko nani, unakuta clutch inaungua.
Welcome to Samol Automotives.